Kama Joho anaamini ya kwamba Ruto ni mnafiki, hawezi fanya na mnafiki. Inamaanisha kama Joho anaabudu Ruto, yeye ni mnafiki mkubwa kushinda Mheshimiwa Rais William Ruto.
Neka achange one day.
So Mheshimiwa Ruto anafaa kujua kwamba huyu Joho alituambia yeye ni mnafiki.
Siasa ni nini?
Mheshimiwa Joho, sasa Joho ni mfisadi mkubwa. Kama Ruto ni mfisadi. Ningeomba wanabunge muniruhusu kwa sekunde 30 nijulishe Joho yale ambayo alikuwa anatuambia kabla aingie na mwizi mwenzake.
Kuna namba ya William Ruto, arekodi hii video mtumie. Maisha yangu tangu nizaliwe sijawahi kuona mtu muongo, mfisadi, baradhuli na mdabina kama William Samoei Ruto.
Uongo iko wapi?
Jana mimi nilipigwa na mshangao ati William Ruto amesema yeye akichaguliwa ataangalia mambo ya utendakazi wa bandari. Nilimwona nikashangaa sana, nikasema wewe ni muongo sana my friend.
Huyu ni bosi yangu.
Sio wewe William Ruto ulikuja Mombasa ukanitusi mimi kama gavana wakati nilisema bandari inaenda, akasema oh, wewe huna elimu.
Huyu ni bosi yangu. 001. Ha? Uhuru 001.
Nikamwambia kama elimu my friend, hapa ni headquarter na mambo ya bandari huwezi nifundisha.
Jo siku zote 001.
Na leo narudia namna hii, William Ruto ni yule yule mrongo, hana ukweli, mtu mbinafsi ambaye yeye anayasema yale ambayo anamfaa yeye peke yake.
Siasa ni nini?
So ningependa kujulisha Mheshimiwa Joho kama William Ruto ni mbadhuli, Joho ni mbadhuli mkubwa kushinda William Ruto. Kama William Ruto ni binafsi, Ali Hassan Joho ni binafsi kushinda William Ruto. Kama William Ruto ni mtapeli, Ali Hassan Joho ni mtapeli mara 10 kushinda William Ruto.
Ha? Sawa. Huyu ni bosi yangu.
Bosi yako pelekea kwake nyumbani. Ali Hassan Joho anadhani Wakenya ni wakumbafu. Mheshimiwa Joho anadhani ya kwamba sisi ni watapeli. Ningependa kuambia Joho, ningependa kuambia Ali Hassan Joho ya kwamba wewe ni mtapeli, wewe ni mwizi, wewe ni mrongo kama bosi wako Rais William Samoei Arap Ruto.
001. Ai. Ai. No. Ai.
So nataka kusema hivi ya kwamba Mheshimiwa Joho, mahali imefika, hatuwezi kudanganywa tena na Ali Hassan Joho kwa sababu ni mrongo, ni mbedhuli, ni mnafiki, ni mfisadi mkubwa kushinda William Ruto.
001.
Kama Joho alikuwa anaambia Ruto ni mnafiki, ni mnafiki, kwa nini anafanya na mnafiki? Mnafiki anafanya na mnafiki mwenzake, mbedhuli anafanya mbedhuli mwenzake, mfisadi anafanya na mfisadi mwenzake, mwizi anafanya na mwizi mwenzake. Joho ni mwizi mkubwa.
Uhuru kuje kijana yake.
Anatusumbua Jacaranda. Uhuru Kenyatta, kujia kijana yako.
Kuje kijana yako.
Anatusumbua sana hapa.
So nataka kusema hivi, Mheshimiwa Ali Hassan Joho 001 anafaa kujua ya kwamba kutofautisha president ya umbwa, kutofautisha siasa ya binafsi na siasa ya maendeleo.
Pamoja mpaka hapo. Ai. President 2042.
Huyu Joho ndiye sasa leo hii anataka kutuambia, unajua mambo ya social media, sijui mambo ya nini, sijui nini ilifanyika, sijui mimi Joho.
Sawa.
Kama Joho anaamini Ruto ni mwizi, hawezi fanya na mwizi. Kama Joho anaamini ya kwamba Ruto ni mnafiki, hawezi fanya na mnafiki. Inamaanisha kama Joho anaabudu Ruto, yeye ni mnafiki mkubwa kushinda Mheshimiwa Rais William Ruto.
Neka achange one day.
So Mheshimiwa Ruto anafaa kujua kwamba huyu Joho alituambia yeye ni mnafiki.
Siasa ni nini?
Mheshimiwa Joho, sasa Joho ni mfisadi mkubwa kama Ruto ni mfisadi, kwa sababu waizi wanatembea na waizi. Nimesema kwamba Joho kama sema Ruto ni mnafiki, yeye ni mnafiki mkubwa.
Hiyo ni kitabu.
So Mheshimiwa Joho awache kutu lecture. Ndio maana nataka kuungana na Raila Odinga Junior. Raila Odinga Junior juzi alimwambia kwamba my friend, usisahau ya kwamba kama sio mambo ya online media haungekuwa governor. So Raila Junior tunakuambia kwamba zidi kukuwa na msimamo hiyo hiyo. Wewe ndio Raila umebaki.
Ai.
Wewe ndio Raila umebaki hapa Kenya.
Bwana Raila ameenda.
Simama kidete. Simama kidete.
Raila bado yuko.
Simama kidete. Jinsi umeanza ndio babako Raila Odinga alianza. So usiogope kanya hawa waizi au watapeli ambao anatumia jina babako kutajirika. Joho anatumia jina Raila Odinga kutajirika.
Awache kutupanga hapa, awache kutupanga. Raila Odinga ni baba ya Mkenya, si baba ya Joho. Joho aenda tafute baba yake Maliko. So tunataka kusema Raila Odinga Junior, simama kidete, kanya hao waizi ambao wanaita girlfriend kwa ODM. ODM imegeuka chama ya magirlfriend na boyfriend.
Haina shida.
Tunataka kusimama kidete na vijana. Mambo yangu Mlima Kenya. Mheshimiwa Simon Nyachae alipopewa nafasi kama waziri wa cooperative, mahali mheshimiwa gavana, former gavana wa Kakamega amewekwa, alipopewa kazi kama waziri wa cooperative alifanya Wakisii wakakuwa tajiri. So wakikuwa tajiri, blame kiongozi wako ambao unatoka Nyanza. Usiblame Mkikuyu. Usiblame. So watu wanashindana mali. Sisi tumepewa sahi nini? Waziri wa kawi. Anatusaidia na nini? Mtu yenye hawezi hata mtu ofisi yake anatusaidia na nini? Mtu alijipanga na Wakikuyu, ndio maana Wakikuyu ni tajiri. Ako na kampuni ya ngari ngapa mingi, tuzo ni yake, Brookside ni yake, ni tajiri yenye iko kwenu ambayo ni ya kwenu. My friend, nataka kusema mtu asilaumu Wakikuyu bure. Laumu kiongozi wako. Nyachae alisaidia Wakisii, leo ni tajiri. Ukikuja hapa Kenya utapata Wakikuyu, utapata Wakisii, then upate Oria. Sisi tukipewa uongozi na mamlaka ya uongozi tunaweka binafsi na kabila mingi. Wajaluo waliopewa kazi, John Mbadi badilisha tabia. Opiyo Wandayi abadilisha tabia yake. Ukipata nafasi kama kiongozi, saidia jamii yako. Wacha kukwama hizi kazi. Sisi huwezi kutupata kwa tajiri kwa sababu gani? Ubinafsi. Hapa Kenya kutajia Wajaluo wanne ndio watajiri. Kuja na Raila Odinga, Raphael Tuju, haya Toa Kidero amekuwa siku amenyonywa pesa, amenyonywa.
Rafael Tuju, Kidero,
Sam Wakiaga Homa Bay.
ai, Nicholas Odero Gumbo,
Hao ndio tajiri. Hakuna, hana majana, hana bwana.
Otiende Amollo,
Hakuna, hakuna bwana. Hapa Kenya tajiri, Wajaluo ambao ni tajiri ni watu watatu.
Babu Owino,
Mheshimiwa Raila Odinga, Raphael Tuju na Sam Wakiaga.
Rafael Tuju, ai, Rafael Tuju, Maseno,
Hao wengine wote tapeli. So lazima tujipange ili tukue tajiri kama Wajaluo. Ukipewa nafasi kwa ofisi, vuta watu wako, weka ndani. Weka ndani. Ruto ni bana, Ruto ni Mkalenjin my friend. So nataka kuambia nyinyi, ukipata nafasi ya kazi, kuwa kielelezo njema kama Raphael Tuju, kuwa kama Sam Wakiaga. Sam Wakiaga ameinvest kule kwa Rika Lake. Ni nani ame invest huko?
Rafael Tuju Rarieda amefanya kazi.
To invest. Ukipewa nafasi ya uongozi, tumia vizuri kuinua jamii yako. Tuache siasa propaganda. Saa hii tuko na mali kubwa. Ende saa hii tuko na mtu bwana.
Boro. Jaluo mara bana
Opiyo Wandayi ndiye anaweza ajiri Wajaluo wengi, lakini amekwamilia nafasi.
huyo sio Jaluo.
Ni Mluya. Kama ni Mluya muniambie, niambie sasa hiyo sio Wajaluo. Ni Mluya.
Sijui.
My friend, Mheshimiwa James Opiyo Wandayi, tunataka kazi.
Sijui.
Kazi iko katika kwenye hiyo rocket tumepewa. Hiyo ndio mahali kuna kazi mingi, hata kazi ya kufagia iko sana hapo kwa nini waziri wa energy. Hapo kwa energy kuna sekta mingi bana. Lakini sasa mmenyamaza, watu wengine ndio wamepangwa. Opiyo Wandayi, peane kazi, mwache kuharibu jina ya baba. Mko na kazi na mmekalia kazi.
Tukutane Migwena.
Hatutaki michezo. Tunataka kazi James Wandayi. Hapo kwa energy kuna kazi. Mimi naenda kufanya kazi kwa kampuni ya baba yangu.
Sawa.